Mdogo wangu akawa amenistua saa 6 usiku, "Dada, dada, ona." Ah, kiukweli nilimpuuzia. Asubuhi yule na kile kiumbe cha ajabu nikawa nimekiona. Kiukweli nilistuka sana, yaani ni chura ana rangi ya ajabu, amebebeshwa mizigo ambayo yani I say. Kiukweli nilipiga kelele, nibidi niwaite wadogo zangu wengine, nikamuita baba, nikamuita na mama. Mama anafika pale alistuka sana, kama mama, nini hichi? Mbona sijawahi kuona chura ana hii? Chura gani huyo anabebeshwa mizigo? Chura na yaani, kwanza imekuwaje kwaje mpaka hivi vitu vimetokea, mpaka hii minyavu nyavu, yani ndo alivyo yani, lakini mbona ana rangi ya tofauti? Kiukweli hicho kitu kilinishangaza sana, ndo nikakumbuka mtumishi alivyokuwa anaomba, anaondoa mizigo chumbani kwetu, anaondoa mizigo sebreni, anaondoa mizigo kila sehemu, anaondoa mizigo kwa mama ukaivu. Kiukweli namshukuru Mungu sana, maana mamangu alikuwa haelewi, yaani yeye ilikuwa akili yake ni kuondoka kuondoka, lakini baada ya kumwona yule chura na kumpigia simu mtu wa Mungu kuomba, yule chura alikauka, alikauka pale pale. Na baada ya hapo, hivi ninavyoongea na nyie, namshukuru Mungu sana kwa sababu mama yangu kabadilika, kawa ni mtu mwingine, hata ukiangalia usoni ni mtu mwingine, yale mawazo tena ninaondoka ninaondoka, yani hana tena. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu sana kwa hichi kilichotokea, kwa sababu nilikuwa sina imani nacho, na kipindi nakuja hapa pamoja nilikuwa na mawazo niende kwa mtu wa Mungu Eliya, lakini ile kusema kwamba Mungu atatutendea nilikuwa kiukweli sina, na sikufikiria kama nitamuona huyo chura. Kiukweli mimi nimeona, ni sijawahi kuona tangu nizaliwe, sijawahi kukutana na chura aina hiyo. Pia kitu ambacho nimejifunza na natamani tujifunze katika maisha, tupende kumtanguliza Mungu, na hata kama una imani na kitu fanya. Mfano kama mimi, sio kwamba nilikuwa na imani, ila niliamua nifanye huku nikiwa na yani unajua ule msemo anasema kitatokea nini.